Awali wagonjwa wote waliokuwa wanaumwa kutoka kipande cha Bwiko, Mkomazi, Mkumbara na eneo lote linalozunguka hospitali hii ili kupata huduma walitakiwa aidha waende Korogwe ama waende Tanga kwa ajili ya kupata matibabu. Lakini mpaka hospitali ilivyoanzishwa hadi sasa imetatua changamoto nyingi, kwa sababu wamama wajawazito wote wakija hapa wanapata huduma za aina yote. Tunatoa huduma kuanzia kliniki, kulaza wamama wajawazito, tunafanya upasuaji unaohusiana na wamama wajawazito na kujifungua.
Leta mgonjwa wangu hapa ilikatika mguu. Sasa nashukuru Mwenyezi Mungu katujalia, tumemkuta madokta wazuri wametusaidia, na nashukuru wa serikali yetu imetufanyia hivyo.
Hata tuje saa 8 za usiku madaktari wanatujali. Kwa hiyo tunawashukuru watu wa upasuaji, wanapasuliwa na zao kwa operation, mionzi tunapata. Kipindi cha nyuma tulikuwa na changamoto, tunaenda mpaka Korogwe, tunahangaika mpaka Tanga, lakini sasa hivi kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu tumepata hospitali karibu na nyumbani.
Imesaidia sana kipindi, kwa sababu kipindi cha kwanza tulikuwa tunapata kutokea kwenda mpaka Korogwe Magunga. Sasa huoni sasa hivi kidogo imekuwa ni afadhali, kama hususan kama wajawazito. Ulikuwa unamtoa kule kwenye kitanda mpaka ufike barabarani ilikuwa ni usumbufu sana. Kwa sababu pale nilipo kufika barabarani kuna kilomita zaidi ya 5. Sasa ukifika pale mpaka ufike Magunga ni kilomita nyingi. Sasa kwa hiyo changamoto niliona kwamba imesaidia sana na imeokoa maisha ya watu sana.
Ukiangalia hili eneo ni kama lilikuwa limejitenga kidogo. Kwa hiyo ujio wa hospitali hii kwanza umechochea maendeleo ya eneo linalozunguka hospitali na hivyo kuwasaidia watu kupata huduma kwa urahisi hata nyakati za usiku. Kwa sababu kwa kipindi cha nyuma kabla ya uwepo wa hospitali hii, mtu angeweza kuugua, kwa mfano anaishi milimani, maeneo ya hapa karibu, haikuwa rahisi kutoka labda kwenda Mombo ama Korogwe kupata huduma kwa sababu ya eneo lenyewe lilivyokuwa. Lakini kwa ujio wa hii hospitali, kwanza miundombinu kama ya usafirishaji imeendelea na usafiri upo wakati wote, na wagonjwa wakati wote wanaweza wakapata huduma, hawalazimiki kukaa na maradhi ili kusubiria wakati wa mchana ili wasafiri kutafuta huduma.
Tumewasikia na tumewafikia.